Mjamzito wa mimba ya miezi 7. Nikaenda kliniki wakaniambia mtoto kafia tumboni. Basi siku hiyo nilivyorudi kulikuwa na kipindi chako, kipindi cha Peter Nyaga, nikasikiliza, nikaambiwa nishike maji kwenye glasi, nikashika. Basi nikanywa yale maji, nikasikia mtoto amecheza. Hospitali nimeambiwa amefariki, lakini nikasikia mtoto amecheza.
Naitwa Maua Said, natokea Kinyerezi.
Kitu gani Mungu amekufanyia Maua?
Yaani tumbo liko inaniuma sasa, nilikunywa maji tumbo lote limepoa.
Sasa umekunywa maji ya uponyaji, nini kimetokea?
Sisikii chochote yani.
Tumbo limepotea.
Limepotea kabisa.
Limeuma kwa muda gani?
Kama miaka 7 hivi.
Miaka 7. Haja makofi kwa Yesu. Miaka 7.
Eh.
Nini ambao ulikuwa unasikia ndani ya tumbo mara kwa mara?
Ilikuwa inaniuma kama kitu kinatembea tembea yani.
Unasikia kitu kinatembea tembea.
Eh.
Lakini sasa hausikii tena.
Asikisikii tena. Eh.
Nenda kwa imani na umepona kwa jina la Yesu.
Amina.
Amen. Unaambiaje wale watu wanakusikia kwa njia ya redio?
Waje kwa Peter Nyaga, Tabata Chang'ombe, watapona hapo hapo hapo.
Watapona papo kwa papo.
Papo kwa papo.
Sema papo kwa papo.
Papo kwa papo.
Papo kwa papo.
Papo kwa papo.
Nenda kwa amani.
Amina.
Amen. Unaitwa nani?
Naitwa Sofia Kayamba kutoka Mbagala.
Yesu amefanya nini?
Amenifanyia miujiza ya ajabu wa kuniponya tumboni.
Muujiza gani? Umeponywa wapi? Tumbo lilikuwa linauma
Limenisumbua tangia 2010 na kumi, yani likishika kama vile kuna mtu ana visindano anachoma choma.
2010 mpaka sasa miaka 7. Chini unasikia kama unachomwa.
Ehe.
Na sasa baada ya kunywa maji
Kwa sasa yani nilivyokunywa tu yale maji kweli, yani lazima nifanye hivi, sisikii maumivu yoyote, sisikii.
hausikii kabisa.
Yani kabisa.
Unaambiaje wale watu wanachoma choma
Nawaambia jamani, walioko majumbani wasisikilize redio, waje kwa Dr. Peter Nyaga wajishuhudie wenyewe wenyewe, papo kwa papo.
wenyewe papo kwa papo? Sema papo kwa papo. Shangilia jina la Yesu Kristo. Ni papo kwa papo.
Mimi kwa jina naitwa Esther Alfred.
Esther, kitu gani Mungu amekufanyia?
Kwa kweli mimi nilikuwa naumwa karibia miezi 6, kichwa pamoja na mgongo na shingo nilikuwa siwezi kuinama.
Miezi 6, kichwa, mgongo na shingo.
Nashindwa hata kulala na kuinama.
Sasa umekunywa maji ya uponyaji, nini kimetokea?
Kilichotokea kwa sababu huwa kuna kitu hapa kinatembea alafu kinanichoma hapa katikati.
Kinatembea mgongoni, mabegani na kinakuchoma.
Kinanichoma, nilikuwa siwezi kufanya hivi, kugeuka hivi.
Huwezi kuinama kwa nyuma.
Ndio, lakini baada ya kunywa maji ya upako kwa kweli kila kitu yani nikafanya mazoezi kama ulivyosema, sikusikia maumivu tena wala hicho kimetoweka.
Sasa naona unainama, kila kitu kimetoweka, papo kwa papo, papo kwa papo, papo kwa papo,
Papo kwa papo. Kwa papo. Kwa papo. Najua na vingine vitakuwa vimeisha kwa sababu nilikuwa nasumbuliwa, nimeenda hospitali nikaambiwa kwamba nina shida ya ini, lakini ulivyosema kwamba kwa kuwa yani mtu akija hapa mbele ndo kabisa kila kitu kimeisha, najua na ile yangu liko vizuri kabisa.
kimeisha kabisa. Unaambiaje wale watu wamekuwa wakiumwa?
Wale watu ambao walikuwa wakiumwa nitawahamasisha, nikikutana nao nawaambia waje wapokee uponyaji papo kwa papo.
Papo kwa papo. Makofi kwa Yesu. Nenda na usiumwe tena. Makofi kwa Yesu Kristo.